Unajua Kiswahili ni very interesting. Like for example, nilienda nikakutana na kijana wa kike ambaye mimi mwenyewe nilimpenda. Kuambia mashoga zangu pale, sijui wasenge nini. Kumbe nikiwaambia nimekutana na kijana nikampenda, wanaanza kufikiria I'm a gay. I'm so sorry. I don't do that. But kwa sababu ni Kiswahili, they don't know that kijana inamaanisha youth. Si inamaanisha tu ni msichana. Kama ni kijana wa kike, kwani anaweza kuwa ni nani mwingine? But anyway, nikijaribu kumpigia simu, ati anaanza kujigamba. But sijui uliwahi pendwa ama ukakufiwa na mtoto wa watu mpaka ukaanza kususpect maybe hii ni trap. But why shall I say that? Hii ni kwa sababu mimi kama King Losbel nikikumbuka there is no any existing kingdom apart from UK. UK, United Kingdom and Ukambani, ambapo mimi ndipo natoka. Nafanya tu kusema thanks to the Lord because of this far. But anymore, chenye naweza sema, happy New Year and Merry Christmas to all my fans wa King Losbel aka Ka-stoney Star. Kumbukeni mjinice, mburudike vipoa, lakini msisahau kuwakaribisha na kushare na wenye hawana. Kwa sababu gani? We are, si eti ni sote wenye tumejaliwa kuwa na kakitu, na maanisha pesa. Even though we are all living and life is a trip, but the problem haina map. We have to look for our own routes to get to our destinations. Lakini I could share more with you, but sasa nitasema nini? Merry Christmas and Happy New Year, prosperous New Year early in advance. Sio ni lini? 2024. Si unakumbuka next month, next year, au sio? Kama unaniona, weka big ups pale chini kwa hashtag ya Ka-stoney Star.